Father, we thank you, we bless you. Give you glory, give you praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yesu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu Bwana. Wewe ni mkuu mtakatifu. Glory be to God. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Glory to Jesus. Hallelujah. Karibu tena, karibu tena. Karibu, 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 karibu. Amen. Pasipo kupoteza wakati, nataka tuombe ili tuweze kuanza ibada yetu. Kumekuwa na itilafu kidogo, but nataka uniambie unanipata. Nataka unieleze unanipata vizuri na utabarikiwa. Samahani kwa itilafu ambayo imetokea, lakini tutaendelea. Nataka tuombe ili tukaweze kuanza ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kunipa nafasi hii ili nikaweze kusema na watu wako. Naomba Mtakatifu utazungumza nasi na utabariki kila mmoja wetu. Neno lako likalete uzima na ukombozi ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Naambiwa sauti iko chini. Naambiwa sauti iko chini. Sauti iko chini. Amen. Hallelujah. Unanipata sasa? Hello, unanipata? Sauti ikoje sasa? Kama sauti iko sawa, naomba unieleze na utabarikiwa. Kama unanipata vizuri usiku wa leo. Hallelujah. Kama unanipata, kama sauti iko sawa, naomba uniambie, niweze kujua ya kwamba sasa sauti haiko chini, iko sawa. Hallelujah. Thank you Jesus. Shetani ameshindwa na siku zote atabaki kuwa ameshindwa. Hallelujah. Baba, tunakutukuza. Kama sauti iko sawa, naomba unieleze, nijulishe tu ya kwamba sauti iko sawa na kupata. Maji anasema ananipata. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Basi nakukaribisha tena usiku wa leo katika ibada hii na katika nafasi ambayo Mwokozi ametupea ili tukaweze kukaa mbele zake. Nataka nikwambie hivi ya kwamba hakuna hasara ya kukaa mbele za Mungu, hakuna hasara ya kuwa mbele za Bwana, hakuna kupoteza kuwa mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba tumeumbwa ili tukaweze kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupata vizuri nikiwa MC. Karibu Chair Lady. Tumeumbwa ili tukamtukuze Mungu, tumeumbwa ili tukambariki Bwana. Millicent, sijui kama bado unanipata, sijui kama Millicent sauti unaipata vizuri. Sasa nataka tusome kitabu cha Deuteronomy chapter 7, Deuteronomy chapter 7 verse number 14. Verse number 14 inasema hivi. Inasema Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa 14. Thank you Jesus. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo ninataka nikusaidie kuelewa ya kwamba Mungu anakupeleka kiwango kingine. Kuna kiwango ambacho Mungu anakupeleka. Huu ni wakati wa kuinuliwa. Huu ni wakati wa kukumbukwa na Mungu. Huu ni wakati wa Mungu kuondoa aibu katika maisha ya mtu. Ni wakati Mungu anaenda kufuta machozi ya mtu. Mimi sielewi ni kitu gani unapitia. Asante Rosa.
Sielewi unapitia hali gani, bali nimekuja nikuambia usiku wa leo ya kwamba ni wakati tuko kwenye kipindi ambacho Mungu anaenda kuondoa aibu unayopitia. Nisikize, Mungu anaenda kuondoa aibu ambao watu wake wanapitia. Ninajua kwa njia moja ama njia nyingine kuna aibu unayopitia, kuna hali unayopitia, kuna uchungu unaopitia, kuna vita unayopitia, kuna mambo unapitia kwenye maisha ambaye hauwezi ukaeleza imetoka wapi. Unashindwa kuunderstand kwa nini jambo hili linakaa likijirudia. Nisikize vizuri na unisikize kabisa. Mungu anaenda kuondoa aibu. Wakati mwingine mambo yatafanyika kwa maisha yako, ukaona kabisa kana kwamba umefika mwisho, ukaona kana kwamba hii vita unapitia ni kushindwa, ukaona kwamba hali unayopitia ni kumalizwa. Nisikize, Mungu ataruhusu mambo fulani kufanyika kwa maisha yako kusudi akujenge. Kusudi akujenge. Mungu ataruhusu mambo fulani kufanyika kwa maisha yako wakati watu wanaona unabomoka, wakati watu wanaona unaporomoka, huo ndio wakati Mungu anakujenga. Huo ndio wakati ambapo Mungu anaenda kukusanya pamoja. Huo ndio wakati ambapo Mungu anaenda kukusimamisha. Wakati ambapo watu wanakuchekelea, wanajua kwamba fulani alikuwa anajiona ama wanaongea mambo, saa hiyo ndio wanafurahia. Huo na wewe unamwaga machozi. Huo ndio wakati Mungu anaenda kukufuta machozi na kuweka furaha ndani ya moyo wako. Sijui naongea na nani usiku wa leo. Kuna kwenda kiwango kingine. Mungu anakupeleka hatua nyingine. Kama huna habari, wacha nikueleze leo hii. Kama mwana wa Mungu, kila hatua unaenda kuna mtihani wake. Kila kiwango unachotaka kwenda kwenye maisha kuna mtihani wake. Una habari ya kwamba maybe kile unachopitia leo ni mtihani. Sijui kama naongea na wewe. Una habari kile unachopitia leo ni mtihani. Unapitia mtihani. Na wanafunzi sahihi darasa la 8 wamefanya mtihani ndiyo aweze kuhitimu kwenda kiwango kingine. Hauwezi ukaenda kiwango kingine pasipo kupitia mtihani. Sasa mtihani ni ipi kwa maisha yako? Mtihani ni mambo unayoyapitia. Sasa mtazamo wako, perception yako kwa hiyo hali unayopitia ndiyo itakayokuonyesha kama utafaulu kwenda the next level ama utabakia darasa ile ile. Kuna watu wengi unaonitazama bado uko darasa la 3, umeota ndevu leo hii, lakini spiritually umebaki darasa la 3. Mama unanitazama leo hii, wengine wenu leo hii umenyonyesha we ni shosho, wengine wenu leo hii miaka imesonga, leo huwezi inuka kwa sababu mgongo inakatika. Ukisimama mgongo inakulana kama chuma ya muhindi. Yaani wewe unaona kabisa miaka imesonga, lakini kiroho huenda uko darasa la kwanza. Just imagine bado uko standard 1. Yaani ulikataa kugrow. Maturity, ukomavu unakuja pale unapohitimu kila darasa kwa maisha. Wengi wenu mmetoroka darasa ambao Mungu alitaka uwe. Wengi wenu ulitoroka darasa ambao Mungu alitaka akutane na wewe akubadilishie hali. Na ndio maana Mungu akaambia Waisraeli katika kitabu hicho tumesoma. Nataka unisikize vizuri sana. Sijui kama na communicate na mtu. Sijui kama naongea na mtu. Sijui kama naongea na mtu. Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Mungu anaongea na watu wake. Mungu anaongea na kanisa. Mungu anaongea na watumishi wake. Wewe unayenitazama leo hii, nisikize na unisikize vizuri. Kile unachopaswa kuelewa, unapaswa kuelewa na kuamini kwamba Mungu yupo. Mungu yupo mpendwa.
Yeye ni Mungu, ni Mungu ambaye hatuna lugha tunaweza tumia kumweleza Mungu. Hakuna vocabulary tunayoweza kutumia kuweza kumchambua Mungu. Yeye ni Mungu jinsi alivyo. Akamwambia Musa, nenda kwa Farao, kamwambie kwamba mimi niko ambaye niko. Mimi niko, mimi niko ambaye niko. Yaani yeye ni Mungu ambaye yupo. Ni Mungu ambaye hawezi kubabaishwa na nyakati na majira. Ni Mungu asiye na mwanzo wala mwisho. Ni Mungu ambaye hakuumbwa. Ni Mungu ambaye amejivika utukufu, fahari na utukufu. Ni Mungu ambaye amejitoshelesha mwenyewe. Na ndio maana Kristo Yesu anajulikana kama mkate wa uzima. Kazi ya mkate ni nini? Mkate ni chakula. Mkate ni chakula. Ina maana ya kwamba wakati ambapo unapitia kipindi cha njaa, wakati ambapo unahisi kwamba hauna chakula, Yesu amejionyesha kama mkate, my God, kama mkate wa uzima. Yaani ni sijui kama kuna mtu anaelewa hii. Yaani yeye ni Mungu aliyejitoshelesha mwenyewe. Wakati ambapo mama unalia, hakuna chakula kwa nyumba, hakuna unga kwa nyumba, hakuna nini, anajulikana kama mkate wa uzima. Tunatumia mkate kama chakula, tunakula mkate, tunakula mkate. Kwa hiyo Yesu, wakati ambapo una upungufu, wakati ambapo uko na njaa, yeye ni mkate wa uzima. Yaani yeye ni Mungu aliyejitoshelesha ndani yake mwenyewe. Wakati ambapo unahisi umechoka, kumbuka hii, nirudi nyuma. Elijah anatoroka. Elijah amefika mahali ambapo anasikia kukata tamaa. Mungu akajitokeza akamwambia Elijah, amka ule na unywe. Kwa hiyo wakati ambapo unasikia kwamba uko na kiu, uko na kiu, unasikia umekata tamaa, Yesu anakuja kujionyesha kwako kama maji ya uzima. Akasema ya kwamba maji haya ninayokupa atakaye kunywa, basi kutoka ndani yake, kutoka ndani ya tumbo lake kutatoka chemichemi ya maji ya uzima. Sijui kama ninaongea na watu ambao kutoka ndani ya bele zao kuna bubujika maji ya uzima. Ndani yako kuna maji ya uzima. Sikiza wewe mwana wa Mungu, ninaongea na mwana wa Mungu, ndani yako kuna maji ya uzima, na hii maji ya uzima inapaswa kuflow, inapaswa kububujika. The reason why haufurahii wokovu leo hii ni kwa sababu ndani ile maji ya uzima ndani yako haibubujiki. Leo nimekuja nisababishe hiyo maji kububujika, hiyo maji ianze kutibuka tena, uanze kufurahia sijui kama unanielewa jamani, sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajulikana kama mwamba wa kale, the rock of ages. Yeye ni mwamba, yeye ni mwamba. Huyu ni Mungu jamani, ambaye hatuwezi kumchambua zaidi, kumwelewa ni zaidi. Ufahamu wake uko juu ya mawazo ya kibinadamu. Biblia inasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Nimekuja kuongea nawe usiku wa leo, wewe ambao unahisi unakata tamaa, wewe unayehisi umefika mwisho, wewe unayehisi ya kwamba mambo yako yameanza kwenda mrama, maandiko inasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Tunapoongea kuhusu mataifa, tunaongea kuhusu watu wasiomjua Mungu. Kuna watu hapa nje wasiomjua Mungu wananawili. Nimekuja kuambia utabarikiwa. This is a promise. Hii ni ahadi kutoka kwa Baba usiku wa leo ya kwamba unaenda another level. Kuna another level. Mungu anakupeleka utukufu mwingine. Kuna kule kwenda from glory to glory, unaenda hatua nyingine. Utainuliwa juu ya mataifa, utabarikiwa juu ya mataifa. Wale ambao waliona umeisha, wale ambao waliona kwamba umechapa, wale waliona kwamba hautafaulu, nimekuja kuambia leo hii ya kwamba unainuliwa juu yao, unainuliwa juu ya mataifa yote. Anasema hivi, hakutakuwa na mtu mume wala aliyetasa kati yenu. Hakutakuwa na mume wala mwanamke tasa.
Iwe ni tasa ya kukosa watoto, iwe ni tasa ya kimaisha. You see, kuna watu wana roho ya utasa. That's why hata wakijaribu kufanya nini hawafaulu, wakijaribu nini hawafaulu, kwa sababu kunayo roho ya utasa kwa maisha yao. Biblia inasema hakutakuwepo na tasa kati yenu, hakutakuwepo na mwanamume aliye tasa, hakutakuwa na mwanamke aliye tasa. Leo Mungu anaondoa roho ya utasa kwa maisha yako. Ninaongea na wewe unayenitazama leo hii, Bwana anaenda kukuinua, na anapokuinua anaondoa roho ya utasa. Roho ya utasa wa kifedha inaondoka, utasa wa kimaisha inaondoka, utasa, iwe ni utasa gani? Kuna watu wana utasa, kuna watu wana utasa. Akija kwa maisha yako, kama ulikuwa unaendelea unaanza kuporomoka. Aha. Akija kwa nyumba yako, kama ulikuwa na amani, amani inatoweka. Kuna watu wanatembea na roho ya utasa. Kuna watu ambao ukikaa na wao juu ya utasa utajikuta maisha yako imeanza kwenda mwelekeo tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia. Leo nimekuja kuambia hivi, kila utasa ambayo ipo kwa maisha yako inaenda kuondoka, maana Mungu anakubariki, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kutenda mema kwa maisha yako, hata kwa mifugo, hata kwa mifugo yako hakutakuwa na utasa. Tunaenda hatua nyingine. Wapendwa, hii ni season ya kuinuliwa, hii ni season ya kubarikiwa, hii ni season ya kuinuliwa juu ya mataifa yote. Haleluya! Ni nini hicho unachopitia? Ni hali gani gumu unayopitia? Ni matatizo gani ambao unaiona kwa maisha yako imekolea, imekuwa kama kansa? Hakuna jambo gumu linamshinda Mungu. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jambo gani gumu nisiloliweza? Dada yangu anaweza, anaweza kukuondoa kwa hiyo shida, anaweza kukuondoa kwa hayo matatizo. Kile unachostahili ni umwamini tu. Mwamini, mwamini tu, mwamini. Anachohitaji ni imani yako. Yesu akawaambia ukiamini inawezekana. Haleluya! Ukiamini inawezekana. Amini tu, utasa itaondoka. Amini tu, aibu inaondoka. Ukiamini unaenda hatua ingine. Nisikize, makosa wewe hufanya siku zote ni pale unataka kusikiza kile watu wanasema kukuhusu. Anybody anaenda the next level, mtu yeyote ambaye anaenda hatua ingine, mtu yeyote aliye kwenye safari ya maturity, safari ya ukomavu, nisikize, huyo mtu lazima atasemwa. Mtu yeyote aliye kwenye hatua ya kwenda kiwango kingine kwa maisha, kuwa tayari kusemwa, kuwa tayari kusengenywa, kuwa tayari kudharauliwa. Unajua kwa nini unadharauliwa? Unajua kwa nini wanakusema? Unajua kwa nini wanakupaka matope? Ni kwa sababu uko kwenye kiwango ya kwenda hatua nyingine. Watu ambao wanaenda kiwango kingine, watu ambao wanaingia kwenye maturity, wanakabiliana na mambo mazito kwa maisha. Sijui ni nini unapitia usiku wa leo. Dada yangu, nimekuja kuambia mpendwa, kile unachopitia ni hatua ya maturity. Unaelekea kwenye ukomavu, unaelekea kwenye hatua nyingine. Biblia inasema kwamba mrithi angali bado mtoto, hawezi akarithi. Urithi wake unawekwa kwenye mikono ya mawakili, hawezi akarithi. Watu wengi hapa, ungekuwa umerithi baraka zako, lakini bado wewe ni mtoto. Wacha kujali kile watu wanasema. Be focused. Angalia kile Bwana anasema kukuhusu. Anasema nini kuhusu maisha yako? Habakuki anasema hivi katika Habakkuk chapter 2, nitasimama kwenye zamu yangu nisikie na atakalo niambia Bwana. Simama kwenye zamu yako. Watu wako, wakati Nehemia aliamua kujenga ukuta, Biblia inasema akina Sanbalat, Tobia na Geshemu waliinuka kumdiscourage, walianza kumdhihaki wakisema ya kwamba hata hiki hao watu wanajenga, hata mbweha angeruka, angevuka tu, mbweha angeiangusha. Karibu sana my twin brother Abel. Wangefanya nini? Mbweha angeiangusha ukuta huu. Yani ilikuwa dhihaka.
The people ambao wanamdiscourage, wanayeleta vikwazo walikuwepo. Wakati ukuta ulibomolewa hawakufikiria kujenga, lakini wakati kumepatikana mtu mwenye vision, mtu aliye na maono, watu hutaka kumshusha chini. Mtu aliye na maono, watu hutaka kumkanyanga. Mtu mwenye maono, watu hutaka kumpaka matope. Shetani anaogopa mtu wa maono. Narudia hii, shetani anaogopa mtu aliye na maono. Uko na maono wewe? Una maono? Nehemia akaambia watu baada ya vikwazo yote, mpaka anapangiwa njama ya kuuawa. Mpendwa, kama hujafika mahali watu wanapanga kukumaliza, basi bado. Kama hujafika mahali watu wanakukalia kwa hoteli, wanakunywa chai kwa kichwa chako, yaani kilichowasanya kwa hoteli ni ajenda yako, then bado hujaleta shida kwa ufalme wa shetani. Wewe ni cry cry baby, cry cry baby. Aha. Kama hujafika mahali watu wanafika mahali wanaitana lunch, wakule lunch wakikudiscuss, bado cry cry baby. Wewe ni cry cry baby, unafungwa pampers bado, huwezi tafuna mifupa, hujafika mahali ya kutafuna mifupa. Kama hujafika mahali watu hata wanapigiana simu wakitumiana message kuchafua jina lako, bado. You see, kilicho na Mungu ndicho kinapigwa, cha shetani hakipigwi. Nani anaaja na shetani? Hawezi piga yake. Shetani hawezi enda against kile anafanya. No, shetani yako against na mtu mwenye maono. Alafu kwa kuto kujua we mwana wa Mungu, kwa sababu unapewa maneno, unajua fulani ABCD na unaamini pasipo kujua kwamba huyu mtu ambao ninapewa habari zake, ninapewa habari zake mbaya kwa sababu sio wa shetani, ni mwana wa Mungu. Come on somebody, huyu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Ndio maana shetani anataka kumpaka matope. Angalia hii, na nataka nikufunue akili leo. Yule kipofu baada ya kuponywa, I think John chapter 8, maandiko yanasema wazazi wake waliogopa, Mafarisayo waliogopa, maana waliogopa wasifukuzwe kwenye sinagogi. But maandiko inasema walipoulizwa kuhusu Yesu kama ndiye aliyemponya, unajua walisema nini? Walisema muulizeni yeye, ni mtu mzima. Lakini yeye alipoulizwa na akaambiwa huyu mtu sio nabii. Nabii gani huyu? Huyu mtu ni mwenye dhambi. Ninapenda hii neno alisema. Alisema mimi sitaki kujua hawe ni mwenye dhambi, hawe sio mwenye dhambi. Mimi kile ninajua, mimi ninaona. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. So kile nyinyi munaongea, hiyo ni opinion yenu, kwa sababu mimi mwenyewe kile ninajua, Mungu hasikii mwenye dhambi, na angelikuwa mwenye dhambi asingeniponya macho yangu. Na huyu mtu akawageukia akawauliza, hata ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Yesu anakashifiwa, Yesu anapangiwa njama, Yesu anapangiwa kumalizwa kwa sababu ya kumponya kipofu. Kumponya kipofu. Yesu anapangiwa hata kutupwa, kuondolewa kwenye hekalu, anaondolewa, anapelekwa kwenye mlima kule juu, atupwe chini kwa sababu ya kuponya siku ya Sabato. Hakuna kosa alifanya. Anytime umeamua kusonga mbele, be ready kwa opposition. Kuwa tayari kupingwa, kuwa tayari kupakwa matope, kuwa tayari kutukanwa, kuwa tayari. Huyo anayekuambia ubaya wa mwenzako, yeye amekamilika namna gani?
Anayekwambia vile huyo dada ni mbaya, anayekwambia vile mchungaji ni mbaya, anayekwambia vile hiyo kanisa ni mbaya, yeye mwenyewe amefungua kanisa kweli? Ako na church? Yeye ana criticize? Yeye amewahi kuwa mchungaji? Ako na kanisa amewahi fungua? Anionyeshe ile ambayo amefungua. Unajua, kama hauchezi mpira kwenye uwanja, huwezi ukajua uzito huo mpira, na huwezi ukajua vile ile timu ingine mnacheza nao vile walivyo. Wewe ni shabiki wa kukaa. You see, watu ambao wanajua kucheza mpira wanajifanya wanajua ni wale mashabiki wako pale nje ndio wanajua kukosoa. Oh, hiyo mpira angepasia fulani, angepasia huyu. Angelikuwa hapo kwenye uwanja angefanya the same mistake ambao wale wamefanya. Kwa nini wewe unataka kuwa shabiki? Ingia kwenye uwanja. Huyo unayopiga ako kwenye kiwanja. By the way, mimi hata ukinipiga ama unichafue jina, mimi niko kwenye kosi yangu. Niko kwenye kosi yangu, ninafanya mwito wangu, ninatekeleza kile niliitwa kufanya. Na ninashukuru Mungu kwa sababu unatumika kunipush kwenda another level. Ndio maana niliambia watu Sunday, mimi siku hizi nimefika mahali nikisikia situkano, nikisikia watu wasiponichafulia jina, ninaanza kuwa na maswali mengi, ni wapi nimecompromise? Kwa sababu wakati nimecompromise watu hawezi kuniongea. Ah, come on. Wakati ambapo unawafurahisha hawawezi ongea against you. Wakati unaongea lugha yao, Pastor Abel, hawawezi kuongea, hawawezi kukupaka matope. Lakini wakati hauongei kinyume na au haufanyi kile wanafanya, wanataka, dada yangu atakupaka matope. Anytime unaona hawakutukani, rudi kwenye drawing board. Chunguza, utajikuta maybe ulicompromise. Siku hizi unaongea kama wao, siku hizi unatembea kama wao, siku hizi hauombi kama wao, siku hizi hausomi Biblia kama wao. Ndio maana hawana haja na wewe. Naongea na mashetani, naongea kuhusu mapepo, maana mapepo ndio inaingia hawa watu. Sio kwamba watu wana shida na wewe, no, ni mashetani. Yakiona umeanza kuomba, yakiona umeanza kufunga, yakiona umeanza kuwakosesha amani, yanaingia ndani ya wanadamu, yanaanza kufanya wanadamu wakuchukie. Wanadamu wanaanza kusema, oh, unajua huyu dada anatumiaga uchawi, huyu ndugu, hiyo maono yake sio ya kweli, anatumiaga za kitui. Yani mapepo ndiye yanaingia kwa watu na kuwafanya watu waanze kukutukana. Hawa watu wanakutukana sio wao, kuna spirit nyuma yao, na hiyo spirit nyuma yao inatumia ulimi wao kudanganya kwa sababu umewakosesha amani. Wakati ambapo unaona hauinukiwi, wakati unapoona hawakutukani, wakati ambapo unaona hakuna vita, ni kwa sababu wewe na mapepo mumekuwa kitu moja, munaongea lugha moja, mumekuwa marafiki. Ulicompromise, unakula chakula chao, wanakuletea kwa ndoto nyama, unararua. Aha. Ndio maana mapepo haina shughuli na wewe. Ndio maana wanakuja ukilala, hata wanakuja wanakunyonga. Unanyongwa ukiwa umelala. Ukinyongwa, hata ukisema shindwe kwa jina la Yesu, hakuna kitu inafanyika. Juu hata ile jina halina nguvu juu yako. Hilo jina halikufanyii kazi. Hauwezi ukatembea na Yesu, hauwezi ukakaa na Yesu na mapepo yaishi nawe. Narudia tena nikimaliza, hauwezi ukatembea na Kristo Mwokozi na mapepo yakakupenda. Siku zote popote Yesu alienda, mapepo yaliuliza, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kutusumbua kabla ya wakati wetu. Yaani alikuwa yakimuona Yesu yanaanza kupiga kelele. Kwa mfano, nilikuwa naombea mwanadada sana, wale walikuwa church. Huyu mwanadada ile mapepo haikuwa inamruhusu kuje karibu na mimi, zikisema kuna moto, kuna moto, hayataki kukaribia juu ya ile moto.
Nisikize, wakati Yesu ako ndani yako, wewe ni moto. Dada yangu mpendwa, kuna levels ambao unapaswa kwenda. Yesu nisaidie hapa jamani. Wakati umecompromise, hawana haja na wewe. Ukiongea lugha yao, mmekuwa marafiki, mmepatana. Amos 3:3, how can two people work together unless they agree? Mkiwa in agreement, hawana shida na wewe. Juzi tumeona kwa siasa, Kalonzo mheshimiwa alikuwa anasema hawezi kabisa kuback Raila, atakuwa the most stupid man. But nini imefanyika leo? Agreement, waliandikiana agreement. So makubaliano sio kitu ya kuchezea. Agreement, wanakaa chini na wanasign. So hakuna leo matusi, hawezi tukana mwenzake, maana wako kwenye agreement. Kwa hiyo unapoona unatukanwa, dada yangu, unapoona unadharauliwa, ni kwa sababu hauko kwenye makubaliano na wao. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao, msifunganishwe nira na wao. Dada yangu mpendwa unayenitazama, tunaenda kiwango kingine na tumeamua kwenda, nimeamua kwenda the next level. Adui wapende wasipende, munipende munichukie, tunaenda the next level. Dada yangu, wakupende wakuchukie, unaenda the next level. Hatujali mambo yao, hatujali kile watasema, hatujali matope watakaotupaka. Sisi tumepita hiyo kiwango cha kupakwa matope. Nisikize, tunajua siri. Ukitupaka matope, hatupanguzi matope ikiwa bado mbichi. Come on. Hatutapanguza matope ikiwa bado mbichi. We tupake tu, wakati bado mbichi hatutapanguza. Hatuna haja ya kupanguza, wewe paka tu, tunangoja ikauke. Once imekauka tunapuliza tu. Tunapuliza tu na inaondoka, na tunabaki kuwa wasafi. Na tukitokea watu wanajiuliza, haya, mbona tulikuwa tunasikia, mbona hatuoni? Lakini ukipanguza wakati umetupiwa, unachafua nguo yako, unachafua. Dada yangu, inamaanisha nini? Wanapokupaka matope, we mute, funga mdomo, nyamaza. Kipindi ya kujitetea imeisha, hakuna haja ya kujitetea. Wakikuita mjinga, nyamaza. Wakikuita msherati, nyamaza. Hakuna haja ya kujitetea, maana the more unajitetea ndio unawapea maneno ya kuongea. Leo nikupe siri, wanatafutaga kile unasema, wanatafutaga maneno ndio uongee, uwajibu, ndio wapate nafasi. Utasikia unasema, na kama hiyo maneno haikuwa ya kweli, kwa nini anajitetea? Yesu siku zote walimkashifu, alinyamaza kimya, alinyamaza. Na hiyo ndio nimekuwa nikiambia kanisa wakati mwingi. Mimi wakati huu Mungu amenisaidia, hata nikisikia watu wanaongea nini, hakuna, siwezi ongea. Hata nisikia wanasema nini, niliamua kunyamaza. Maana kiwango ninaenda sio ya kujibishana na watu ambao wameamua kukaa kwa matope. Hatua ninaenda sio kiwango ya kukaa na wanaokojoa kwa kitanda. Tunaenda the next level. Dada yangu, wakikupaka matope, wacha kupanguza. Wacha, wacha, wacha ikauke. Kunayo damu ya Yesu itakusafisha. Jua ya neema, jua ya neema itakapochoma maisha yako, jua la neema itakapong'aa kwa maisha yako, kila matope walikupaka haitaonekana, utukufu utaonekana juu yako. Watu wanabaki wakisema haya, na kumbe, na kumbe, na kumbe ile tulisikia haikuwa kweli, fulani alikuwa anadanganya. Utawasikia, utawaona kwako wakija kutuambia tulisikia, fulani alituambia. Yesu alipofufuka, wakati ambapo pazia na pasuka, yule askari Wale walikuwa wanalinda kaburi walisema hakika huyu mtu pale msalabani, huyu mtu alikuwa mwenye haki. Naomba Mungu leo akutetee. Naomba Mungu leo akusaidie. Usijitetee. Watu wanaenda the next level hawajipiganii. Kuna ule mwimbaji aliimba, mimi huwa sijipiganii mwenyewe, Bwana ananipigania. Wacha kujipigania, wacha Bwana kupigania. Ndio ni chungu, ndio yaumiza, acha Bwana kupigania. Anaenda the next level, mwenye ako tayari kwenda, utapakwa matope. But usiogope, yuko na wewe Yesu. Anasema sitakuacha wala kukupungukia. Roho ya utasa inaondoka kwa sababu anaenda kukubariki juu ya mataifa yote. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu. Ninaomba baraka kwa maisha yao, wabariki, walinde, wahifadhi. Ni wakati wa kwenda the next level. Ninaomba kama uishivyo mtakatifu ya kwamba kutoka leo hatutajipigania wenyewe, vita vyetu utatupigania. Asante Bwana kwa sababu ya huyu mpendwa ambaye amepitia kipindi kizito kwa maisha yake. Mwokozi, namwombea neema usiku wa leo, mfute machozi, kampeleke kiwango kingine. Libariki kanisa lako Bwana, ukatende mambo makubwa. Bariki watu wako hata wakati wa siasa Kenya. Baba, tunaomba utatupea kiongozi uliochagua. Sisi tunaweza kuwa tunasema ni fulani, lakini kumbe wewe uko na chaguo lako katika taifa hili. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwako. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana mpendwa. Kesho bado ni siku, Yesu bado yupo. Nasema tena, Yesu bado yupo. Shalom.